Salamu tena kwa ninyi wote, hamjambo. Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu ya masomo yetu kuhusu ndoa, mume na mke wanaoishi pamoja. Tumeanza yale mafundisho yanayosema, mada inayoongea juu ya shabaha Bwana Mungu alizokuwa nazo wakati aliweka ndoa. Kwa nini Mungu akaongoza ndoa ya kwanza? Kwa nini Mungu akatia hiyo sherehe ya ndoa? Wakati uliopita tuliona kwamba shabaha ya kwanza Mungu aliyokuwa nayo, alisema tumuumbe mtu afanane nasi. Ina maana kwamba Mungu alitaka katika ndoa mume na mke wote wafanane Mungu, wafanane Yesu Kristo. Na kwa kweli wakifanana Yesu, kila mume anamfanana Yesu na kila mwanamke naye anamfanana Yesu. Ujiulize kama hiyo nyumba itakuwa namna gani? Bahati mbaya ni kwamba wamama wamoja, tulisema wakati uliopita, hawamfanani Yesu bali wamekuwa dada zake ya shetani. Na waume nao basi akinguruma tu nyumbani utaona ni simba kabisa, naye ni mtu wa shetani. Lakini hiyo iondoke, tuwe watu wa Yesu Kristo. Nikubalie kwa sasa tuone shabaha ya pili ya ndoa, kisha hili ombi. Bwana wetu, shukurani kwa kuwa pamoja nasi na kwa kutufundisha. Tunakuomba utuongoze kwa jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, amina. Shabaha ya pili ya ndoa, Mungu alipofungisha ndoa Adamu na Eva. Hiyo shabaha ya pili inapatikana katika Mwanzo sura yake ya 2 na fungu lake la 18, inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, si vizuri awe peke yake. Mungu alisema haya maneno akikwisha kupatia Adamu mtihani, alipitisha wanyama wote mbele ya Adamu ili awatolee majina. Adamu sasa akawa akiona wanakuja wawili, dume na jike, wanafanana mapembe sawasawa, nini na nini na sauti wakiongea, nasema ninyi mpite ni mbuzi. Kisha tena anaona wengine wanakuja wanene warefu, mapembe marefu kuliko na anaona nao wakiongea, lakini kuna dume na jike, mpite ninyi ni ng'ombe, na nyinyi mpite mimi, nyinyi ni tembo, simba. Wote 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 wakapita mbele yake na akawapatia majina. Lakini akajiona sasa yeye yuko peke yake, hana wa kumfanana yeye mwenyewe akaviona. Mungu akasema, si vema huyu ataweza baki katika upweke, si vema, wacha tumtengenezee. Sasa ndipo anasinzia, amsinzilisha, afanya nini, upasuaji, anatoa mbavu moja, akaomba yule mke ili Adamu asibaki katika upweke. Tazama hili neno Mungu anaposema si vema mtu awe peke yake, yaani si vizuri. Upweke si kitu kizuri, hapana kabisa. Upweke si kitu kizuri, ni kitu kibaya sana. Ni hisia upweke ni hisia ya huzuni, ya kutupwa na kuachwa. Mtu ameachwa, ametupwa huko. Sasa hiyo hisia ndani mwake ni mbaya, na wewe fikiri umetupwa, hupendwi, ni kitu kibaya sana na ina matokeo mengi sana, madhara mengi. Kwanza, madhara ya kiakili. Unajua, inajulikana vizuri ya kwamba kwa akili kunakuwa ugonjwa wa kujihisi kama uko peke, wa kuogopa watu. Anaogopa watu yule mtu anayekuwa katika upweke, kile kinakuwa ndani mwake, yaani anaona watu wote wamemchukia. Na tena kuna ingine wanaita depression, unyongovu. Ile inakuwa ndani ya yule mtu anayekuwa katika upweke. Anakuwa na hata na fikra za kujiua, anaweza jimaliza mtu anayekuwa katika upweke, na anakuwa na mawazo mabaya mabaya kila wakati. Mbona ni akilini mwake mtu anayekuwa katika upweke. Vile vile kunakuwa madhara mengi mtu wa upweke kwa kimwili, kwa mwili wake. Kunakuwa hivi wanavyoita AVC, yaani kwa Kiswahili wanaita kiharusi. Kunakuwa na ile ya kisukari, ugonjwa wa kisukari yani diabete. Kunakuwa na hypertension, yani shinikizo la juu la damu inapanda kabisa kunakuwa ile nini ya kubwa sana, na kunakuwa tena trouble digestif, yaani matatizo ya usagaji wa chakula, na kunakuwa faible systeme immunitaire, ni kusema mfumo wa kinga unashuka sana. Kila magonjwa akija yanaweza mshusha chini na anamalizika kabisa, sababu nguvu tena hana. Hapo ni kimwili anateseka. Na sababu zile za upweke ziko nyingi, lakini tuseme hapa tatu. Ya kwanza ni kufukuzwa kijamii. Anaona katika jamii basi amefukuzwa, hana hata mtu wa kumwambia hujambo, kila mtu amemchukia. Na sababu nyingine inaweza tokana na hizi sababu kama yale magonjwa yaliyofika kama COVID yakaacha watu wanajifungia fungia fungia huko au kukosa kazi. Ulikuwa katika kazi sasa unafukuzwa, unabaki kule peke yako. Yale matatizo yote yanaweza kufikia. Sababu ingine ya tatu zinakuwa sababu za mtu binafsi, yeye anaweza kuwa hata nataka awe peke yake lakini tena inaweza tokana na kuwa anaona kijamii basi hapendwi. Unaona yale mabaya yote Mwenyezi Mungu akayaona na akasema si vema mtu awe peke yake, yale yote yatamtokea. Kumbe sasa yafaa apewe mwanamke. Mungu aliyaona. Katika kitabu kinachoitwa Wazee na Manabii, wacha nikusomee haya maneno mazuri sana. Yanasema hivi, Wazee na Manabii kwa ukurasa wa 23, sema mtu aliumbwa ili aishi katika jamii, si katika upweke. Bila mke wa kuishi naye, hata uzuri wa Edeni, hata uzuri, sikiliza sasa hapa, hata uzuri wa kazi zake, hata ushirika wa malaika haungempa raha kamili. Bila mtu wa maumbile kama yake, hitaji lake la upendo halingetoshelezwa. Alisema hivyo huyo aliyeandika hiki kitabu cha Wazee na Manabii. Elewa sasa, elewa vizuri haya mambo. Mtu si wa upweke kuishi peke yake. Mtu ni katika jamii, akae mahali wengine wapo na ashiriki. Na mwanamke katika ndoa ni wa maana sana maishani mwa mume, au hata niseme hivi, na vile mwanaume naye ni wa muhimu sana katika maisha ya mke. Yafaa waishi tu pamoja, isipokuwa vile basi mambo yamekuwa vibaya. Yaani msichana anafunga ndoa ili aende utume wake, mission yake ni kwenda kumaliza upweke kwa yule mvulana. Na yule unaye mvulana unamleta yule msichana ili mission yako, utume wako ni kumaliza upweke wa yule msichana. Mission nzuri sana. Na haya maneno tunayokwisha kusoma katika kile kitabu cha Wazee na Manabii kinatuonyesha kwamba mke katika maisha ya mume anapita hivi vitu vitatu ninavyokwenda kueleza, na mume naye katika maisha ya mwanamke anapita hivi vitu vitatu nivieleze. Cha kwanza, kazi nzuri. Hata iwe kazi nzuri namna gani, kinasema kile kitabu, hata ziwe nzuri za kupendeza namna gani, mume awe nazo, lakini bila mwanamke ni bure. Cha pili, nyumba nzuri sana, hata iwe nzuri namna gani, ya vyumba vingi sana namna gani, lakini bila mke nayo ni bure. Cha tatu inasema hata malaika waje washiriki na yule mume, lakini hana mke, watembee naye wamsaidie, lakini atajisikia tu anakosewa, sababu malaika hawatafanya zile kazi za mwanamke. Hapana. Kumbe mke Katika maisha ya mwanaume anapita, anashinda kazi za malaika katika vitu fulani, katika mstari fulani. Mwanamke hata awe na kazi ya juu namna gani, bila mwanaume anakosewa. Awe na nyumba ya orofa ngapi, ya vyumba 100, ya nzuri sana inayojengwa na dhahabu, lakini bila mume anakosewa. Hata aishi na malaika wangapi, lakini bila mume anakosewa. Kile ni kitu kikubwa sana kilichosemeka hapa. Ndio maana Mungu akasema si vizuri awe peke yake. Sasa suluhisho yafaa iwe namna gani? Na sana sana kwa wale watu wanaoishi pamoja mume na mke, lakini sikiliza, lakini wako katika upweke. Wanaingia ndani ya nyumba pamoja, ni kweli, lakini mmoja na chumba chake na mwingine chake, sababu hawaongei, wako katika upweke, solitude. Au wanakuwa katika chumba kimoja lakini vitanda viwili, hawaongei, mali hawaweke pamoja, mmoja yuko huku mawazo yake, mmoja ni huku na mwingine ni huku, hawako pamoja. Suluhisho ije hivi: ya kwanza, kwa wale wavulana na wale wasichana, umwombe Mungu akutolee mke au mume anayestahili atakayemaliza upweke wako. Suluhisho ya pili, kwa wale wanaoishi pamoja lakini wanakuwa katika upweke, mkaribianeni tena tena, mjenge, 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 maongezi tena yaje, mambo yote muweke pamoja, mmoja asiende akawa hata na hisia ya kujiua. Kwa nini? Kile ni kitu kizuri sana, na hiyo ndiyo shabaha ya pili ya Mwenyezi Mungu aliweka katika ndoa, mtu asiwe peke yake. Tuombe. Asante, asante sana kutufundisha haya na asante kutusaidia kukosoa ili nyumba zetu zikuwe nzuri, kwa jina la Yesu, amina.